Taarifa za kutisha zimegonga taifa la Kenya usiku wa leo. Ni kipi hiki ambacho kinaendelea? Katibu ama ukipenda PS wa Wizara ya Afya humu nchini, Ouma Oluga, amethibitisha kwamba Wakenya 37 wameweza kuwekwa katika eneo la karantini cha Ebola, kumaanisha Wakenya 37 wamepatikana na Ebola. Tusome kulingana na kenyans.co.ke, wameweza kuchapisha kwamba Ouma Oluga ameweza kutangaza hivi: "We have many Kenyans traveling from the DRC. We currently have 37 Kenyans." Sikiza hapo. We currently have 37 Kenyans in Ebola quarantine. They are not American citizens. We are working with the United States to strengthen our quarantine capacity, and as we do that, we are taking in their citizens. Kabla nizame kwa undani, nashukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa kwa heshima na taadhima. Unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Na ikiwa hauja subscribe, naomba tu kuweze kusubscribe. Kuna kitufe pale chini ambacho kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kubadilishiwa na kuandikiwa subscribe na kando ya kule kengele. Bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Sambaza hii kanda kwa moja mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata Facebook ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Without wasting your time, back to our analysis. Kulingana na katibu huyu wa Wizara ya Afya humu nchini, anatangaza kwamba Wakenya 37 wanadaiwa kupatikana na Ebola humu nchini. Je, wewe unaamini ama huamini? Niandikie katika sehemu ya maoni. Nataka sasa tuchanganue hii habari yake. Ndio amethibitisha kwamba Wakenya 37 wamewekwa katika chumba cha karantini cha Ebola. Mbona kwenda chini anasema ya kwamba we are working with the US to strengthen our quarantine capacity. Yaani tunashirikiana na serikali ya Marekani ili kuhakikisha ya kwamba tumeongeza, kama tuseme chumba cha karantini kiko na uwezo wa kubeba vitanda 10. Sasa wanataka msaada wa Marekani tuongeze tufikishe vitanda 20. Alafu kwenda chini akamaliza akisema as we do that, tukiendelea kufanya hilo, we are taking in their citizens. Tunapoendelea kufanya hilo, tunaruhusu, tutachukua wa Marekani. Hapo sasa ndio information inapotea. Mbona tunahusisha Marekani ama tunatumia Marekani kutangaza kwamba tuko na Ebola Kenya? Sijakataa, lakini najaribu kuchanganua hii information. Mbona anasisitiza kwamba tunataka kuongezewa idadi ya maybe kama tuko na rumu ndogo, Marekani ituundie rumu kubwa. Does it mean Kenyan government has no money to strengthen the capacity? Ni swali, mimi ni maswali tu nauliza. As we do that, we are taking in their citizens. Lazima tuchukue wa Marekani. Ni maswali tu nauliza. Mimi sija conclude chochote, ni maswali. Haya yametangazwa baada ya bunge la Marekani. Bunge hili la Marekani, haswa kamati ile ambayo inashughulikia nchi za kigeni, kuonya rais wa Marekani Donald Trump Kwamba ameweka majukumu ya Wamarekani kando na kuanza kuwekeza katika mataifa mengine baada ya Marekani kutangaza kuweka kando bilioni 1.7 kujenga kituo hicho cha karantini cha Ebola katika taifa la Kenya ili Wamarekani wale ambao wako na hiyo Ebola kule DRC waletwe Kenya. Wamarekani wamesema wajenge kwao. There is something that is going on and it is difficult for us to understand what is really happening in this quarantine center vile inazungumziwa. Ebola ni ugonjwa mbaya na tunastahili kuwa na vituo hizi za karantini. Ni ugonjwa mbaya. Ukishikwa nayo damu inatoka kila mahali, mapua, mdomo, masikio, sijui macho, kila mahali, na unakufa within 21 days. Dawa halisi ya kudhibiti ama ya kuponya Ebola haijapatikana kufikia sasa vile inadaiwa. Corona ilikuja hapa 2020 ikatusumbua, tukavalia mabarakoa hapa, hata kuhema unashindwa, kila mahali, kila mahali, kila mahali. Tukafungiwa hata makanisa hatukwenda tunaenda, hatukuwa tunaenda kuhudhuria ibada kanisani for some months. Na hii Ebola itatufikisha wapi? Tuombe sana. Kuna kitu ambacho kinaendelea. Sijakataa hakuna Ebola, lakini kuna kitu. Vile wakazi wa Laikipia waliandamana kupinga ujenzi wa kituo hicho. Sasa tumetangaziwa Wakenya 37 wamefungiwa karantini. Ndio wale wakaazi wasije wakaandamana. Ni swali tu nauliza, sijasema chochote, sijapinga. What do you think? Kulingana na wewe, niandikie hapa tu sehemu ya maoni. Kulingana na wewe, ukweli Ebola imefika Kenya? Kulingana na wewe, mimi sijakataa, lakini nauliza. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa na yale ambayo yanahusiana na ugonjwa wa Ebola humu nchini. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are, then remember to turn on the notification bell so that the moment we upload and the video clip, you will be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a video clip to watch. Remember to share our content also at our WhatsApp groups and on Facebook. That is the way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed, ladies and gentlemen. Let's meet in the next video. Bye bye.